Sehemu nzuri kabisa ya Mziki Shule, na kama unavyojua Mziki Shule inapewa nguvu kabisa na mabingwa Rex Cargo, tunu ya bahari, si ndio? Wewe mfanya biashara, ipo namna kuwa miongoni mwa familia bora kabisa ya Rex Cargo. Unataka kusikiliza chapter 5, sasa hivi ni time ya Mziki Shule, na kama unavyojua Mziki Shule ya leo inasimamishwa na Sarafina, ngoma inakwenda kwa jina la Sisi ni Wale, si ndio? Sisi ni wale, hakika sisi ni wale ambao tumechaguliwa na Mungu, hakika sisi ni wale ambao tumepewa nguvu na Mungu, si ndio? Tunapambana sana ili mradi tutafute makombe katika masuala ya riziki, si ndio? Pale ambapo kwa unapata kombe lako la maisha, ndio maana unakuwa umepata kombe la mafanikio. Na niko na mwanangu Mchizi Kichizi, atajielezea ni nani na ile Sisi ni Wale, wakati anaisikiliza siku ya kwanza, ni kitu gani ambacho kilikuwa kinazungumza katika akili yake, au ni kitu gani ambacho kimegain, imeingiza maarifa gani kupitia mziki ule ambao wa Sarafina, Sisi ni Wale. Kwa udhamini mzuri kabisa wa Rex Cargo mabingwa, niko na mwanangu Mchizi Kichizi, biashara fulani hivi nzuri ya mayai. Unajua mayai, vitamini A, protini nzuri kabisa hii hapa. Inakuwaje baba?
Safi.
Shwari.
Shwari.
Toe sauti kidogo. Harakati
Freshi.
fresh, eh?
Eh.
Wanakuita nani wewe?
Mimi Simon.
Nani?
Simon.
Hivi Simon, biashara ya mayai ni wakati gani mzuri wa kuifanya?
Wakati ni wowote ule tu.
Kama
Kama pale mwanzo unapoanza huwa iko vizuri. Jinsi unavyoendelea na utakuwa unaona changamoto yake.
Sawa. Umezungumzia kuhusu masuala pale unapoanza. Nazungumzia muda mzuri wa kufanya hii biashara kwa watu raia ni muda gani?
Ni pale asubuhi.
Asubuhi ya saa ngapi?
Kuanzia pale saa 2 hadi saa 5.
Saa 2 mpaka saa 5.
Yeah.
Kwa hiyo ikizidi saa 2 mpaka saa 5 inakuwaje?
Au muda utakuwa unapata mteja mmoja mmoja kwa sababu wengi watakuwa wanakula chakula cha mchana.
Okay. Ni kiasi gani cha mtaji ambacho mtu anahitajika kuwa nacho wakati anatamani kuanzisha hii biashara ya mayai?
Unaweza ukaanzisha hata 15,000 tu tray mbili.
Kwa hiyo nikiwa na 15,000 nitaondoka katika zile zama za kulalamika kwamba maisha magumu, si ndio?
Yeah.
Na faida ya mayai ni kiasi gani, faida yake ambayo inapatikana kwa undani zaidi?
Inategemeana na siku, maana kuna sehemu napata hasara na kuna siku napata faida. Kwa kawaida faida ukiuza tray mbili unapata 9,000. Yeah.
Ina maana kwenye 15,000 faida ni 9,000 katika tray mbili.
Yeah.
Hasara gani kubwa ambayo inapatikana katika biashara hii ya mayai?
Inatokea pale unapochemsha, ukichemsha inatokea emergency. Inapasuka kwenye maji.
Emergency gani ambayo inakuwa imepatikana katika biashara hii?
Kama ukichukua yai mbovu na ukichemsha kwenye moto mkali.
Okay. Sawa bwana. Mimi naamini wewe pia ni kijana na unasikiliza mziki, si ndio?
Yeah.
Kuna ile ngoma ya Sarafina inaitwa Sisi ni Wale, unaifahamu?
Bado sijasikia.
Ile sisi ni wale tuliochaguliwa.
Nimewahi kuisikia siku moja.
Ushawahi kuisikia siku moja? Wakati unaisikia hiyo siku moja ilikuwa inakupa hali gani na ulikuwa unafikiria kwamba ni ujumbe gani ambao yule msanii alikuwa anauleta kwa jamii ambapo sisi tuweze kuburudika kupitia ile ngoma?
Kwanza nilipendeza kwa sababu ilinitia nguvu. Nikapata morali ya kutafuta hela.
Alikutia nguvu kwa kiasi gani pale?
Palipokuwa anasema sisi ni wale tuliobarikiwa na Mungu. Pale nilikuwa najisikia faraja.
Hivi wale waliobarikiwa na Mungu ni watu wa aina gani? Ni hatari. Unaamini wewe umebarikiwa na Mungu?
Mimi.
Kwa nini?
Kwa sababu mimi nampenda Mungu na napenda kusali sana.
Ikitokea mtu anadhihaki biashara yako, ikitokea mtu ambaye hatamani biashara yako, unafikiri ni kitu gani ambacho kinakukata moto sana kwenye akili yako?
Kitokea
mtu anakudhihaki kwenye biashara yako, anakudharau, inakuwaje katika hiyo situation ambayo unakuwa unapitia kwa wakati huo?
Anajisikia vibaya kwa sababu amenidharau. Yaani huwa sikati tamaa kwa sababu niko na Mungu.
Kwa maana ile nyimbo ya Sisi ni Wale ilikupa nguvu na ilikutia hamasa kufanya kazi. Asante sana. Kwa sasa hivi mwanangu unaelekea wapi kutoka hapa?
Mimi naenda kudampo.
Dampo.
Yeah.
Kupeleka biashara. Kwa hapo mwanangu, katika tray mbili zimebaki tray ngapi?
Kwa imebaki tray moja na nusu.
Baki tray moja na nusu. Unaamini kabisa siku ya leo Mwenyezi Mungu atakufanyia pesa katika harakati zako za Lazima umalize, si ndio?
Lazima imalize. Yeah.
Na hii biashara ni ya kwako mwenyewe. Na ulianza na mtaji wa shilingi 15,000.
Yeah.
Haina noma mwanangu, shukrani sana kwa time yako mzee.
Asante. Hii hapa ni Mziki Shule na nilikuwa napiga stori na mwanangu. Umesikia mpambanaji kupitia ile ngoma, na nilikuwa na mpambanaji mwanangu hapa Mchizi Kichizi ambaye yeye alikuwa anafanya biashara yake ya mayai. Kupitia ile ngoma unasikia anachokwambia kwamba ilikuwa inamtia hamasa, inampa nguvu na inamfanya anakuwa miongoni mwa watu fulani ambao wanajivunia sana kupitia ile ngoma yake, si ndio? Hakika sisi ni wale. Hii ni The Code na hii ni time ya Mziki Shule. Usiondoke. Yes bwana, bado tunaendelea na Mziki Shule, si ndio? Na kama unavyojua Mziki Shule ina mengi sana ndani yake. Tulikuwa tunazungumza na mwanetu wa kwanza yule, tumemalizana naye, si ndio? Miongoni mwa watu ambao anakuambia kupitia ngoma ya mziki wa Sarafina ya Sisi ni Wale, ilikuwa inampa hamasa sana katika harakati zake za kufanya, si ndio? Na anakuambia yeye ni wale ambao watu miongoni mwa watu ambao wamechaguliwa na Mungu. Niko na mwanangu tena mwingine hapa, tunapiga stori nyingi sana kuhusu Mziki Shule. Mziki ushasikiliza kwake Sarafina, Sisi ni Wale, si ndio? Sasa hivi tunakuja kuipata ile shule elimu juu ya wadau wanajizungumziaje kuhusu ile ngoma. Inakuwaje?
Kama kawa.
Shwari?
Fresh kabisa.
Harakati?
Njema kabisa.
Hivi harakati zikiwa njema inakuwa na nini ndani yake?
Bana, ukiamka salama alafu mambo yako yananyoka na unamshukuru Mungu, ndio harakati zinakuwa njema.
Hivi unajuaje kwamba mambo yako yamenyoka?
Utaona tu, unajua nyota njema huonekana asubuhi, anasema Waswahili. Kwa pindi unapoamka asubuhi unaona kila kitu chako kimekuwa fresh, unamuomba Mungu pale, unaona kabisa kila unachogusa kinatiki. Hapo mambo yanakuwa mema.
La.
Yes.
Sawa bwana, mimi naamini kabisa katika harakati zako unazozifanya, lakini kuna muda ambao unakuwa unautenga wa kusikiliza mziki.
Napenda sana music.
Kwa nini unapenda mziki?
Da, mziki mwanangu ni madini, yani aliyesemaga Joh Makini kwamba yani mziki unaweza ukakutoa sehemu moja ukakupeleka sehemu nyingine yani.
Okay.
Akaita ni vitamin music. Kwa hiyo mziki unaweza ukakupa vitamin.
Ni vitamini gani ambavyo ushawahi kupata kupitia huu mziki unaosema wewe unaopenda?
Inawezekana ni sio mwana biologist mpaka nikajua ile vitamin, lakini mimi ninaposikiliza music kuna feeling fulani hivi nakuwa naipata, alafu na feel happy.
Okay.
Yes.
Sawa bwana, mimi naamini kuna ngoma fulani inaitwa Sisi ni Wale ya kwake Sarafina, unaijua?
Ah, naisikia.
Ila ushawahi kuisikia?
Yeah, nishawahi kuisikia sana.
Unafikiri kwa nini Sarafina aliimba Sisi ni Wale ambao tumechaguliwa na Mungu?
Unajua kama msanii mpaka anaimba kitu, kuna jambo labda amepitishwa au kuna jambo limemkuta mpaka anasema sisi ni wale tuliochaguliwa na Mungu. Inawezekana kuna sehemu amepita pagumu sana, ikafikia stage akaona na mimi hapa nimepita, basi mimi nimechaguliwa na Sagodi.
Okay.
Yes.
Na unafikiri kwamba ile nyimbo inawasaidia vijana wengi katika harakati zao za kila siku?
Yeah, kila kitu huwa kinakuwa na matokeo mawili. Kuna negative impact na positive impact. Lakini mimi nikizungumzia kwa positive ni kwamba unapoimba kitu ambacho kinamtukuza Mungu, maanake Mungu hashindwi na kitu. Kama unasema sisi ni wale tuliochaguliwa na Mungu, maanake unaamini kabisa hata kama kile ambacho unakifanya hakijatiki, ila kwa sababu tu umechaguliwa, one day yes.
Unafikiri ile ni gospel au ni bongo flava tu ya kawaida?
Unapozungumzia bongo flavor, unajua hata gospel ni bongo flavor.
Okay.
Ila kuna gospel flavor na bongo flavor.
Okay.
Kwa hiyo zote zinakuwa ni bongo flavor, ila je, zina mahadhi gani ya dini au ya hali ya tofauti na kidini? Kwa hiyo zote ile ni bongo flavor. Yeah.
Asante sana. Ni kitu gani ambacho umekipata kupitia ule ujumbe ambao ameimba Sarafina mpaka leo hii unakuingiza katika moyo wako na unafanya kabisa unakupa nguvu ya kuendelea kupambana na harakati za maisha?
Imeni encourage kwa namna moja ama nyingine. Yes, kwa sababu tunaishi tukijua kwamba Mungu ndio anafanya kila kitu. Kwa hiyo hata kama bado sija achieve yale malengo yangu ambayo labda nilikuwa nimejiwekea, lakini as long nimechaguliwa na Mungu, ipo siku mzee na mimi nitatoboa. Yeah.
Asante sana kwa time yako mzee.
Pamoja sana.
Asante. Hii ni Mziki Shule, si ndio? Tulikuwa tunapiga story na mwanangu, umeona kabisa mambo mengi ambayo tunayazungumza humu ndani. Mziki umeusikiliza, si ndio? Wa kwake Sarafina Shule, umepata kupata elimu kupitia kwa wadau mbalimbali mtaani, wanazungumziaje juu ya ile Sisi ni Wale ambao tumechaguliwa na Mungu, si ndio? Kwa udhamini mkubwa wa mabingwa tuni ya Bahari Rex Cargo. Hii ni Mziki Shule. Mziki Shule, na bado tunaendeleza, si ndio? Na niko na mwanangu mwingine hapa, tunapiga stori nyingi sana kuhusu masuala ya mziki. Na kama nilivyokuambia mziki wa leo ni wa Sarafina, Sisi ni Wale, si ndio? Nataka tujue kwamba mtaani ni vipi, Sarafina walimuelewa au bado aliwavuruga vuruga, si unajua eh? Inakuwaje?
Kama kaa fresh.
Harakati? Wanakuita nani mzee?
Don Pablo.
Don Pablo. Hivi kuna umuhimu wa mtu kujiita AKA usiliche jina lako?
Ah, no, haina hiyo.
Kwa nini uliamua kujiita Don Pablo? Don Pablo.
Ah, kwa sababu Don Pablo kwanza imetokana na mwanangu sana Wa Colombia.
Okay.
Kwa hiyo ni situation ambayo namkubali na changamoto zake alizopitia, kwa hiyo nikaamua kujiita hivyo.
Asante. Hivi ukiwa katika hali gani ambapo unakuwa unapenda kusikiliza mziki?
Mimi of course mziki ni career yangu, napenda sana. Kwa muda wote mi na feel kusikiliza mziki.
Ni mziki gani ambao unakubali kati ya Singeli, Taarab, Bongo Flava, R&B, Hip Hop na miziki mingine yote?
Bongo Flava.
Kwa nini Bongo Flava?
Kwa sababu ni mziki ambao nauelewa, afu hauna mambo mengi sana.
Okay.
Ni mziki ambao uko natural sana, afu ni mziki wenye unaeleweka na kila mtu yani.
Okay.
Akiusikiliza ana like.
Asante. Kuna mwanadada anaitwa Sarafina, unamfahamu?
Yeah.
Ana ngoma yake moja inaitwa Sisi ni Wale. Hivi wakati unasikiliza ile ngoma na ule uandishi aliouimba kuweka motivation kwa jamii au watu mashabiki zake, wewe kwa upande wako ni kitu gani ambacho kilikuongezea nguvu wakati unasikiliza ile ngoma?
Kwanza nyimbo iko vizuri, afu nyimbo inaeleweka. Pia ni nyimbo kama yani ni kama unamsaidia mtu kwa namna yoyote ile, afu pia usikate tamaa, mpambanaji. Kwa hiyo ni nyimbo ambayo iko inaeleweka vizuri.
Hivi mpaka msanii aeleweke vizuri, ni vitu gani vya kuzingatia katika uandishi wake?
Kikubwa mashairi, pia kitu kingine angalia kitu unachokiandika kwanza, pia unachoenda kukiimba pia. Nadhani inakuwa inaleta kitu kinachoeleweka.
Kupitia ile ngoma ni kitu gani ambacho umeongeza katika akili yako ukaona kabisa yes, hapa sasa mimi uelewa umefika?
Kwanza nyimbo iko vizuri. Pia kuna mashairi yake mle kadhaa kidogo yanakufundisha.
Okay.
Kuwa kuna mahali nakumbuka niliangalia kuwa kuna sehemu anapita anatoa kama misaada hivi, umeona. Kwa hiyo ni kitu ambacho hata mimi mwenyewe binafsi kilinipa motisha.
Asante. Yes, anaitwa mwanangu Don Pablo, tulikuwa tunapiga naye story kuhusu mziki shule, si ndio? I hope kabisa utakuwa umeelewa baina ya watu kuhusu maana ya shule, elimu yao kwa upande wa wasanii na ngoma zao ambazo wanazifanya, si ndio? Na ndani ya mziki shule leo tulikuwa tunazungumzia ngoma ya Sarafina, Sisi ni Wale. Hii ni The Code, usiondoke. Nusu saa yako bwana inakuwa ni nzuri sana kwa udhamini mkubwa kabisa wa Rex Cargo, mabingwa hapa tunu ya bahari ambao wanapatikana pale China Guangzhou, lakini kwa Dar es Salaam na Tanzania kwa ujumla wanapatikana Lumumba Complex floor ya pili. Unaweza kutucheka kupitia mitandao yetu ya kijamii Instagram Rex Cargo, Facebook Rex Cargo, lakini unaweza kutupigia simu kupitia 0698 12 83 80. Hii ni The Code ndani ya Mziki Shule. Tushamaliza Mziki Shule, si ndio eh? Yes sir.